Hello guys, what's up? Mambo vipi? Karibu sana ndani ya gabizotech. Kama ni mara ya kwanza unatembelea chaneli yetu, tafadhali ni kuombe uchukue wakati huu wa kubonyeza button ya like, ukasubscribe, ukawasha alama kengele, pia ukashare kwa wanao wote ambao wanajihusisha na masuala ya kubet, ukaambia hapa YouTube ukutana na mwamba anaitwa Gabzo anashare predictions za football bure kabisa. Channel yetu ya gabizotech ni mahususi kwa ajili ya masuala ya kubeti. Hapa ndani ya channel yetu unaweza kupata application na website. Kila siku tunakuletea website na application ambazo zinatoa prediction na zinachambua mikeka bure kabisa. Pia ndani ya gabizotech kila siku tunachambua mikeka yetu na kuposti kila siku. Kama leo tushaposti mkeka yetu mapema su kabisa, so unaweza ukaangalia ndani ya channel yetu ukapata huo mkeka na ukabeti na ukaenda kutengeneza pesa kwa njia hii ya kubeti. Tupo hapa gabizotech kusaidia watu kuhakikisha kwamba kila mtu anaenda kutengeneza profit ndani ya betting. Okay, sasa leo nimekuletea website ambayo inafanya poa na yani ipo vizuri sana. Twende ukaione hii website nikakuchambulie mawili matatu yalikuwa ndani ya website uweze kubet na kushinda kila siku. Okay guys, this website ni hii hapa, inapatikana katika browser yoyote unayoitumia. Maybe unatumia Google Chrome, Mozilla, Firefox, website yoyote ile unaitumia. So unaweza ukaingia katika hiyo website unayoitumia ukasearch, yani mimi search engine ukasearch kwamba hii website inaitwa PickBet. So unaweza ukaandika PickBet kwa Kiswahili kabisa, ukaandika PickBet then ukaipata hii application, hii website na ukaenda kubet. So kama unavyoweza kuona hizi ni game za leo hapa ambazo zimepredictiwa ndani ya hii website ya PickBet. As you see kuna game ya Aston Villa hapa, kuna game ya West Ham, kuna game ya Bayer Leverkusen, so zote zimebetiwa hapa ndani ya siku ya leo. So unaweza navyoongea hapo, unaweza baada ya kuangalia hii video mpaka mwisho ukaingia katika site yako then uka search PickBet then ukaenda kuangalia mawili matatu yalikuwa ndani ya PickBet. So ngoja niwaonyeshe results kwamba kila mtu anaamini matokeo ya jana yalikuwa amefanya vipi. So as you see hapa kuna game za jana. Game ya jana kama hapa walika Manchester City ashinde, Manchester City ameshinda, Leipzig vs Young Boys, Leipzig ameshinda. Barcelona na Antwerp walimwekea nani draw no bet kwamba yote ashinde, na as you see Barcelona jana alifungwa ya Porto, umeona Porto ameshinda, Leicester City ameshinda. Kwa game ya jana iliyochana hapa ni game ya Arsenal vs Tottenham ambapo ilikuja kutanika dakika za mwishoni. Hii game ya wanawake hii ambapo ilitoka draw lakini kuelekea kwenye matuta na ambapo Arsenal alishinda. So ni website kali sana, inafanya poa kwa mimi nimeichambua, na pia kuna categories nyingi nyingi, categories mbalimbali ndani ya hii website ambazo unaweza kuzitumia. Tukianza na category ya both team to score. When we say both team to score tunamaanisha kwamba timu zifungane, yani timu game ishe kwamba kila timu iwe imepata goli. So hapa ndani ya hii PickBet unaweza kukutana na hiyo section ya, na pia unaweza kama unaona ni msomo unaweza kusoma Kiingereza vizuri, unaweza ukaona hapa chini kuna maelezo wameandika introduction about both team to score, wameelekeza nini maana both team to score, advantage zake, faida zake, jinsi ya kubet kupitia both team to score. So unaweza kuingia section nyingine hapa ya double chance ya hii section ya double chance kwamba unaigadi timu kwamba timu naipa timu ishinde au idraw, yani ishinde au itoe sare. As you see kuna hii game za leo ambapo zimepewa zishinda au sare, na hii katika hii website na hii section inafanya poa sana, inafanya poa sana. Ukiangalia game zake za jana hapa, ngoja ni click uone game zake za jana jinsi zilivyokuwa. As you see game zetu za jana zilitoa Dortmund vs PSG, PSG alikiwa double chance na PSG ametoa hapo. Celtic ametoa. So as you see games karibia zote hapa zilitoa. Kuna section nyingine hapa kama ni mpenzi wa first half over 0.5 kwamba kipindi cha kwanza kile goli lipatikane at least goli moja. Yani kipindi cha kwanza kisiishe na draw, but kipindi cha kwanza ipatikane goli at least goli moja. So hiyo section ipo hapa ndani ya PickBet. Unaweza ukabet ukachambua kipindi unachambua mkeka wako ukaweka na hapa katika hii section ya PickBet. So pia sio section hiyo tu, ndani ya PickBet kuna section nyingi sana. Kwa section ya over 1.5. So moja ya section ambayo mimi nimeipenda sana ndani ya hii PickBet, hapa application ya PickBet. So hii section ya over 1.5 inatoa sana, inatoa sana sana sana. Kama unavyoweza kuona game zake hapa za jana zimetoa zote. Man City alitoa game, goli zilitoka goli over 1.5, Leipzig zimetoka, Barcelona zimetoka hapo, Celtic zilitoka, PSG zilitoka. So game zote karibia zote ziliweza kutoa over 1.5. So Ni app nzuri sana, yani ni website nzuri sana. Kwa nikushauri wewe kama mpenzi mfuatiliaji wa masuala yote ya kubeti ambao unafuatilia kila siku update zetu, so ukaitumia hii app ya Pick, hii website ya PickBet, ukaenda kusearch hapo ukaendelea kuitumia na ukatengeneza pesa kupitia hii website ya PickBet, kwa sababu section zake zinafanya poa poa. So kumbuka kwamba kila siku ndani hapa ya Gabzotech tunakuletea prediction, yani tunakuletea hapo zinatoa prediction za uhakika. So yani kama wewe ni mdau wa kubeti, yani hapa kila siku nakuletea machimbo au wenyewe tunaita source, yani kila siku nakuletea source za uhakika. Ni hapo ambazo zinafanya poa, hapo ambazo zipo serious na masuala ya kubeti, zinachambua vizuri game zake. Okay, hapo pia ni maelezo ya over. Ukiingia chini hapa katika section ya chini hapa kuna sehemu ya over 2.5. Kama over 2.5 maana yake kwamba hiyo game itoe magoli kuanzia 3 kuendelea, yani game iishe na magoli 3 kuendelea, japokuwa over 2.5 maana yake ni kwamba yani itoke game magoli 2.5, yani wenyewe kwenye kubeti wanakwambia mabookmaker wanasema magoli 2.5, lakini katika mpira hamna goli nusu, so hilo ni goli zima linahesabiwa. So hivyo, so kuna hii section ya over 2.5. Kama ni mdau wa kubeti over 2.5 unaweza kupata game za over 2.5 hapa, ukawa una predict na ukatengeneza a lot of profit ndani ya hii website ya PickBet. So unaweza ukaenda kuitumia, yani ni website poa sana, nimeitumia sana na nimeiangalia, that's why nimeileta kwenu, na kila hapo naileta najua nimeifanyia review, nimeicheki vizuri, ipo poa, ndio maana nakuletea. Kuna hii sehemu nyingine ya draw, hapo unapata game za draw tu. As you see game ya leo hiyo ya draw, tukiangalia jana, I think jana palikuwa hamna game ya draw. Ngoja nihakikishe hapa. Nataka niangalie hapa, jana mtandao kidogo unasumbua. Okay, kama unavyoweza kuona, jana palikuwa hamna game ya draw, so tuachana na hapo, tuingie sehemu hapa win either half. So unaweza kwenda kuitumia hii application na ukatengeneza a lot of profit na baadaye ukaja kunishukuru. My name is Gabzo, nilikuwa nimekureview hii app ya PickBet.